Ndugu yetu analo swali, karibu.
Ipi hukmu ya kusengenya? Katika swali la pili panakuja A na B, ambayo A, je, aliyesengenywa ana haki ya kujua? Na B, ni ipi toba? Na B, ni ipi toba ya mtu aliyesengenya?
Hukumu ya kuteta ni haram. Qala subhanahu ya ayuha alladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Allah anasema enyi mlioamini, jikingeni na dhana nyingi, hakika dhana nyingi ni madhambi. Wala tajassasu, msichunguzani. Kuchunguzana chunguzana sana ni vibaya, utakuja kuvumbuka na mazito usiyoyaweza. Ukimchunguza bata hauwezi ukamla. Muache upelelezi, mengine hamuyawezi. Kisha Allah akaendelea na nasiha, anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, mmoja wenu asithubutu kumteta mwenzake, asimsengenyi mwenzake. Ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, hivi mmoja wenu anaweza akapenda kula nyama ya ndugu yake maiti? Si lazima ataichukia. Kwa hiyo kuteta ni haramu. Allah anasema wala, hapana, anakataza. Yaghtab ba'dukum ba'dha, asimteti mwenzenu mwingine, ni makosa, ni haramu kumteta mwenzako. Unajua malipo ya kumteta mtu mwenzako duniani, malipo ya utesi, harufu mbaya inazagaa ulimwenguni. Katika hadithi Hasan, inna nasan min almunafiqina qad ightabu nasan min almuslimin falidhalika hajat hadhihi rihu almumtina. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ukimteta mtu harufu nyingi mbaya inatakapakaa. Kwa nini leo tunatetana sana lakini harufu mbaya tuisikii? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tushakatetana sana, harufu mbaya ikatapakaa ikaja kwenye mapua yetu, hatuwezi tena tukaipambanua. Ni mfano mtu akiwa chooni, harufu inakuwa ni mbaya sana mpaka yeye anaona ni kawaida. Yaani kwa kuteta watu tunaishi ulimwenguni kama watu ambao wako chooni. Wallahu almustaan. Kuteta ni madhambi, Sheikh. Kuteta ni madhambi makubwa. Usifanye mchezo na kuteta. Ni dhambi ndogo kwa watu wanapoikalia wanaitamka, lakini mbele ya Allah ni kubwa. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Sisi tunaona kama ni dhambi ndogo, unaweza kaikaa mnamteta mtu mnacheka, lakini kwa Allah ni kubwa. Na ndio maana kwenye hadithi ya Ibn Abbas katika upokezi na matamshi ya Ibn Majah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia kaburi mbili akasema, innahuma la yu'adhabani, hawa wawili katika hizi kaburi wanaadhibiwa. Ama ahaduhuma fakana la yastatiru min albaul, ama mmoja wao anaadhibiwa kaburini kwa sababu alikuwa ajistiri na mkojo. Wa ama al-akharu fakana yamshi bilghiba, ama huyu mwingine alikuwa anateta. Kwa hiyo kuteta kunawajibisha adhabu ya duniani, mnuko, na adhabu ya kaburini. Watu wenye walikuwa wanateta wataadhibiwa kaburini mwao, kwa matamshi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akhera ingoje sasa adhabu yako, moto wa jahannam. Allah tulinde. Kuna watu Sheikh, si wenye kustiri, bali ni wenye kuzagaza. In ra'au hasanan dafanuha, in ra'au hasanan, kuna watu wana sifa hiyo, in ra'au hasana dafanuha wa in ra'au sayyi'a adha'uha. Kuna watu wana tabia kama hiyo, wakiona jema lizuri wanalizika, na wakiona libaya wanalizagaza. In alimu sharran adha'u, wakijua kama umefanya shari wanazagaza, wanaitapakaza. Wa in lam ya'lamu kadhabu, hata kama hawajui lolote wanaamua kukutungia, kukuzulia uongo. Ukiwatengenezea hoja na kuwaonya na kuwauliza wanakutukana. Tupishie huko.
Kahimari su, wanakuwa kama punda mbaya. Punda unapoishibisha inawakera watu kwa fujo, na ikiwa na njaa pia inakukera wewe mwenye nao kwa fujo zake. Tuwe kama mitume na watu wema. Isa bin Maryam yuko na wanafunzi wake wamepita, wakaona mbwa nyeusi imekufa mzoga, inatoa harufu. Kila mtu akatoa aibu yake, la, mbwa nyeusi kweli, na sura mbaya kweli. Mwingine la, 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 inanuka. Mbwa ya nani? Kila mtu na dosari lake, ona haja na inatoa na haja. Lakini yeye Isa akasema ma ajmala bayada asnani, mbwa hii ina meno meupe. Subhanallah, ametazama sehemu ya nukta nzuri, nukta nzuri. Na wewe ishi hivyo duniani utafaulu. Uwe unatizama sehemu nzuri kila siku. Iwe rafiki yako kuna aibu fulani, tizama ile sifa yake. Iwe ni mke wako, iwe ni mme wako, kwa unatizama sifa yake, wewe unakumbuka kila siku sifa yake, hapana kutizama mabaya yake. Lakini ndugu zangu, inabidi tujue UTESI maana yake nini. Kuna watu wengi hawajui maana UTESI, eh? Tujue kwenye maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qila ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mal ghiba? Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, UTESI ni nini? Qala dhikruka akhaka bima yakrah. Mtume akajibu akasema, UTESI ni kumtaja ndugu yako yale atakayomchukiza. Subhanallah, sikiliza maana UTESI, watu wengi hawajui maana UTESI, eh? Kumteta mwenzako ni kutaja na kusema hayupo mambo ambayo akiyasikia atashukia. Qila faraaita in kana fi akhi ma aqul, wakamuuliza Mtume, ikiwa yale ambayo namsema atachukia kweli, lakini ni kweli kayafanya. Qala in kana fihi ma taqulu faqad ightabta, ikiwa unayoyasema ni kweli, hapo ndio umemteta. Kwa UTESI ni kusema mambo ukweli, ule mtu ni ya kwake ameyafanya, ukamsema hayupo, huyo ndio UTESI. Wa in lam yakun fihi ma taqulu faqad bahatta. Mtume akasema, ama ikiwa mnamsema mtu ya ambayo hakufanya, basi hapo mmemzulia uongo ambao una adhabu hapa duniani na kesho akhera. Manake umefanya makosa makubwa, manake umemsema hayupo na ukamsema uongo. Kwa hiyo tuna vitu viwili, buhtan na ghiba, kuteta na kumzulia mtu. Kuteta ni kumuikalia mtu, unasema vitu vya ukweli alifanya vibaya, na kumzulia mtu ni kukaa unamsema mtu vitu ambavyo hakufanya. Vyote ni vibaya, lakini cha pili ni kibaya zaidi. Kwa UTESI ni mbaya ndugu. Anayekukosea ni bora kuliko anayekusengenya. Unajua maana yake? Anayekukosea ni bora kuliko anayekusengenya. Maana yake mtu akija akakupa lako live la ukweli likakuchoma likakuuma, huyo ni bora kuliko yule ambaye kaenda kusemea nyuma ya pazia. Mtu akasema sasa mimi nikiona aibu ya mtu nafanya vipi? Fanya kama gisi Isa ibn Maryam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alikana wanafunzi wake, kisa maarufu, akaambia araaitum law ataitum ala rajulin naim, mnaonaje mmemwendea mtu amelala. Kad kashafa rihu an ba'di auratihi, upepo umefichua baadhi ya aibu zake. Amelala njiani, labda upepo umekuja umerusha nguo zake, tayari ameflama. Kuntum tastatiruna alayhi, je mnasema je mtamstiri? Qalu na'am, sisi wote tunaitika, na wote wanafunzi wakamwambia tutamstiri. Ukiona mtu ameflama si unamstiri, au ukiona mtu amekaa vibaya unamwambia weka vizuri mambo yako peupe, yako kwenye mataa. Qal bal kuntum takshifuna albaqiyata, Isa akamwambia nyinyi wanafunzi wangu hamtomfunika, mtafika mnamfunua nguo yote. Oneni vizuri ndugu zangu, mnafunua ndo huyu. Qalu subhanallah, wanafunzi wakasema Isa, subhanallah, mwalimu tunatuambia hivyo. Kaifa nakshifu albaqiya, vipi tutamfunua? Qala alaysa yudhkaru indakum arrajulu bisu, hivi nyinyi si mtu kuna wakati anatajwa vibaya, fatadhkurunahu biaswa ma fihi au biaswa ma fihi, nyinyi mnafika mnataja mabaya kuliko yenyewe. Fa antum takshifuna baqiyata thawb ana uratihi, nyinyi mmemfichua nguo yote. Leo unaweza kukutana watu wamekaa kwenye ligala au kwenye kikao, Ukaenda ukatupa tu kaneno kadogo ka mtu kakosa, wenyewe wanafika kutajia maneno yengine zaidi ya hayo makubwa makubwa zaidi, badili ya wao kukwambia bana, acha hiyo ni kuteta, ni makosa, wenyewe ndio wanataja saa yengine mazito. Hawa mfano wao ni mfano wa mtu wa watu wamekutana, mtu kafulamu akafika wanafunua kafulamu akafika wanafunua. Wallahu almustaan. Swali lako umeligawa vipengele. Kipengele cha kwanza, ipi tauba ya mtu ambaye amesengenya? Tauba ya mtu amesengenya ni kwenda kumuomba msamaha uliyemsengenya, ndio tauba yako. Kwenda kumuomba msamaha uliyemsengenya. Ukienda kwenye msala, kwenye shida, Allah nisamee nimsengenya mwenzangu, hausamehewi kama angaliki hai. Alhamdulillah, leo pasha kwa wepesi, usiseme iko mbali, iko nchi mbali. Tafuta namba yake ya WhatsApp, muandikie bana, ndugu yangu mimi niwahi kusengenya, nisamehe. B, kipengele hicho cha B. Je, huyu mtu mwenye kusengenywa ni lazima ajue ambayo amesengenywa? Sio lazima. Kuna watu wengine wakorofi, ndugu zangu. Ukimwambia mtu sema bana, mimi naomba samahani nimekuteta, naambie umeniteta aje? Sio vizuri. Mtu akishakuomba msamaha akwambia alikuteta, msamehe. Usingoje akwambie alikusema. Anaweza kukwambia kineno kizito cha alikusema, utashindwa kuvumilia. Utashindwa kumsamehe. Ligi litaanza upya, na hata ukimsamehe litakutravaye kwenye roho, litakuamshia stress. Kuna watu wengine wanajiweka stress wao wenyewe. Mtu akikuteta akakuomba msamaha, mwambie nikusamehe, sio mpaka nitaje, umenitetaje? Nimekuteta kama unanuka makwapa. Haya sasa unabaki unatoa macho kwenye WhatsApp yako. Kwa hiyo usingoje kuna ni kumwambia mtu akwambie alikuteta. Mtu mmoja anadisia ananiambia, mimi nilikuwa nadhani kwamba Ramadhani ikiingia inabidi ukienda kumuomba mtu msamaha ulipomkosea umwambie lile ulimkosea. Basi mimi nikaenda kumwambia mtu mmoja, bana nisamee nimekukosea. Akanikazania akaniambia umenikosea nini? Naambia sitakusamea mpaka uniambie. Nikamwambia kosa langu nimemuingilia, tumezini na mke wako. Ameshtuka detant, kichwa ngumi. Sasa hiyo ndo tauba. Kwa hiyo si lazima aliyetetwa mpaka ajue alitetwa nini, si lazima. Wallahu a'lam.